Lakini kawaida ya mpira wa miguu huwa unabadilika zikikutana timu mbili za nature tofauti. Yaani KMC angekuwa anacheza na timu ya daraja lake pengine leo angeumia vibaya zaidi kuliko alivyocheza na sisi. Kucheza na Azam FC lazima utajikaza, utagangamala kujaribu kushowcase. Pengine revamp inaweza ikatokea hapa, pengine. Lakini sisi sio kuhusu wao wamejiandaaje au ni ushindani kiasi gani. Sisi ni kuhusu gameplay yetu imefanya kazi kiasi gani, tunaweza kufuata kile alichokisema mwalimu kwa kiasi gani na kudeliver kwa mashabiki wetu kwa kiasi gani ili timu ipate alama ambazo inaendelea kuiweka pale juu. Lakini walicheza vizuri, yani proper kabisa. First half kila mtu anasonya anasema Azam tunarukaruka tunafanyaje, lakini sio kuhusu Azam kurukaruka, pia waambiwe kwamba KMC na walicheza vizuri first half.
Idi Selemani Nado anafunga magoli mawili kwenye mchezo wa kwanza.
Nazidi kumtia.
Ina maana dakika zingeongezwa pengine angepata hat-trick kwa mara ya kwanza kwa wachezaji wa Azam FC. Unazungumzaje kiwango chake kwenye mchezo wa leo?
Kama angebaki uwanjani kwa muda mrefu zaidi, nafikiri ingekuwa ni damage kubwa zaidi kwa KMC. Idi ni explosive winger, yani ni winga moto, winga baridi. Kuna muda analipuka, kuna muda slow. Akilipuka analipuka kweli, ndio ambacho amekifanya kwenye mechi ya leo. Pale ambako anapata nafasi anakuwa explosive. Ukimuona tu anaisaidia timu kucheza, unamuona kwenye run zake za kawaida anacheza, anajaribu kupenya, anafanyaje. Ndivyo mpira ulivyo. To me ni miongoni mwa walimu wakubwa sana ambao wanafundisha namna ambavyo mawinga wanapaswa kucheza. Na uzuri leo kocha Gamondi alikuwa akimwangalia, na hakika pale juu mwalimu Gamondi alikuwa anasema Ronaldo huyu natakiwa nimpe walau nusu saa huyu au kipindi kizima kule Morocco.
Kijana wangu.
Kwa sababu Ronaldo mnakumbuka alicheza dakika 5 tu kaacha gumzo.
Yeah.
5 tu zilitosha kuacha milio. Sasa ushawaza dakika 45 zingekuwaje? So he's one of the best wingers we have in the team. Lakini kikubwa zaidi ni mchango wake ambao anautoa kwenye kuisaidia timu overall, na mnajua sisi hatuna makelele. Sisi mchezaji wetu akifanya tutasema kafanya, basi we call it a day, tunaendelea na shughuli zingine.
Nazidi kumtia unyonge tu Ali chukuchuku.
Chukuchuku haya na hali mbaya.
Kaondoka kaenda kufuturu.
Nimemuona pale juu ana nguvu ya kwenda kufuturu chukuchuku.
Ameenda kufuturu.
Chukuchuku, simuona hapa.
Ah, kakimbia muda mrefu.
Kaondoka.
Inaumiza kweli KMC mpaka leo pointi 8. Hayo jau.
Amesema lakini hawashuki. Bado ana imani kwa sababu mechi nyingi watacheza.
Heshima ya timu, yani kuna swala la wewe kutokushuka na kuna heshima ya timu. Kwa nini kila watu wanavyokuja tu wanajibweda? Ndio swala. Kwa nini watu wanavyokuja tu mti hata kama unabiba wao wanapanda tu? That's the thing. So hopefully watarudi kwenye ubora wao. Kama kuna watu wamewakunjia, wakunjue nafsi. KMC uwanja ni mzuri, kwa hauna timu yake iko ligi kuu, alafu anakuja timu zingine halmashauri inapiga tu mzigo. Hainogi. Wajikaze tubaki ligi kuu, lakini wafanye revamp, bado wana timu nzuri wanaweza hapo.
Kwenye wale wasema
Hautamani kuwaona kwenye ligi.
Hivyo ni kama mnafukuza mwizi kimya kimya kwenye mbio za ubingwa.
Hana wala si hata timu ya kushindania ubingwa hatuna.
hamjapoteza hata mchezo mmoja.
Wala hatuna.
Bado hamjapoteza.
Nasema hivi, unavyoiona ile Azam FC na ukubwa wake na performance zote hizo, sisi timu ya kupambana nao huko hatuna. Timu ya kukimbiza mwizi kimya kimya hatuna. Sisi tuna timu ya kucheza mechi zetu, tushinde mechi zetu, basi.
Ila mnahitaji ubingwa.
Ubingwa tutapambana. Tutapambana, lakini timu ya kufukuza mwizi kimya kimya tunatoa wapi?
Bado.
Ibo muongo.
Tunatoa wapi?
Hivyo mmeshamfunga mmoja.
Upo kwenye mashindano afu useme hivyo kweli?
Masikini fikiri sisi. Sisi tupo, tutacheza mashindano. Timu ya kucheza mechi zetu kupata ushindi tunayo, tutaitumia.
Lakini pia timu ya kuwafunga ma title contenders na mmeshafanya.
Timu ya tunayo.
Na ndo mshafanya.
Lakini kukimbiza mwizi kimya kimya.
Kumfunga Simba ndo mojawapo ya njia hizo na mmemfunga.
Anayefuata ni Yanga.
Yaani kumfunga Simba ni tayari.
Na nyewe mtapelekwa kule hivyo.
Wapi?
Wewe Zanzibar.
Guantanamo.
Hampaogopi?
Utasema tu.
Eh?
Au na nyewe mnaogopa?
Uzuri wa Azam FC, muda wowote, popote, yoyote.
Nyinyi wala hamtaandika barua.
Si ni waumini wa mpira wa miguu. Sisi sio hapa. Si tuambie ngoma inaenda kupigwa Amahoro Rwanda. Tunaenda tunachimba tunarudi mjini. Ukiwa unajua mpira huwezi kupata tabu na vitu vidogo hivyo. Sasa waambieni ambao wamekataa kwenda Zanzibar. Ndio ulichokuwa unasubiri. Akataka hii. Mwambieni waliokataa kwenda Zanzibar wachague bara au pwani. Wagome kwenda pwani kukutana na wale, wabaki mjini na sisi. Nje ndani.
Na nyie mmeshaanza. Mlipata bao mbili bana.
Mke wa mtu mtamu yule.